Ni time nyingine tena tunakubless kwa exclusive interview. Unafahamu mjini mambo ni mengi sana yanaendelea. Sasa na sisi tuna kila sababu ya kuzungumza maisha ya mastaa na kila kitu ambacho wamekifanya. So leo tunapiga story kuhusiana na issue nzima ya mtu mzima Harmonize pamoja na Kajala, au sio? Kuna baadhi ya watu wengine wanakuambia penzi limenoga, lina utamu kama soda, lakini kwa Harmonize pamoja na Kajala tunaona kama penzi limechacha kwa sababu halina vibe toka warudiane, toka watangaze kurudiana, halina vibe. So tumemtembelea Mama Vintishi, tunapiga na story hapa tufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea. Mama Vintishi, mambo vipi?
Poa mzima.
Uko good?
Kama namshukuru Mungu napumua bila ushuru, maana ingekuwa hii pumzi Mungu anasema tutoge hela mezabani. Msalaba mwekundu ungekuwa ushaniweka kichwani sijui miguuni, ila namshukuru Mungu, Mungu bado anaendelea kunipambania. Napumua bila ushuru.
Mungu amesababisha upumue bila ushuru. Na ikitokea kwamba wambea ili waweze kufanya umbea wao kwa mwaka wanatakiwa walipie TRA labda walipie kodi 10,000 kwa mwezi, na isiwe hii issue ya kuzungumza maisha ya watu nje kushinda.
10,000 kwa mwezi.
Wambea wanalipia nani kodi.
Bora ungeniambia sijui dola huko ndo ningeshindwa 10,000 hiyo pesa ya Kitanzania. Sina kopa tu mkopo wangu 500,000 na ilipia kabisa kama miaka 5 mingapi. Unajua swala la umbea sio swala la kitotototo, umbea nao unaamsha bwana. Ukisikia umbea wa moto moto, sisi kwa watoto wa kike unaambia muda wote roho ina nani. Yaani lile jambo bila kumtulia mtu bado hujapata kuema. Mimi napenda sana kusikia umbea ni shena mwenzangu. Yaani sio kwenye media tu, hata uswahilini. Na ndio maana nikaitwa mbea wa kitaa.
Okay. Mama Vintishi, kinachoendelea ni penzi la Harmonize na Kajala. Watu wanasema kwamba ili penzi safari hii kuna watu wamelichanjia. Hao watu baada ya kurudiana penzi lao halieleweki linaenda wapi, ama ndio wameamua kulificha mitandaoni?
Yaani mimi kwa kweli mahusiano yao kwa kweli hata sijui yanahusiana na nini. Yaani haya mahusiano yao sijui mpaka dakika hii yanahusiana na nini. Maana wenzetu wanatuchanganya, mara tukirudi kwenye mfumo wanaotaka wao wenzetu wanatutoa nje ya reli kabisa. Sasa sielewi. Kuna muda nikaja nikamwambia bwana, nikaongelea kwenye media. Nikasemaje, bwana Kajala kama umeamua kumove on, hujamuelewa mjomba huyo, basi achana naye. Umeona? Siku mbili tatu kama hivi tena mara wapote, lakini mimi naona ni kiki tu kutokana na wale penzi lao likiwepo kweli live hali linagwaduka. Linagwaduka, na kama mmerudiana kweli live wala tuwafagili wala tuwasupport. Na kingine nahisi Harmonize anatafuta eka eka tu kurudiana na huyo bidada ili mradi mjini apate kuonekana zaidi. Kutokana na nyota Harmonize ameibeba nini Kajala.
Ndio ile kwamba watu wanakwambia watoto wa 2000 ama watoto wa mwaka 1994 msionje utamu wa mishangazi. Harmonize anateseka baada ya kuonja utamu wa mshangazi
Na ndio maana mtu mwenye akili timamu anajua kabisa mimi nakula chakula ambacho kimepikwa na mpishi wa kueleweka. Sawa, sio huwa baba sasa hivi utasikia mimi bwana mishangazi ya nini mimi eh? Mimi bwana nachukua vitoto vidogo hivi na hivi. Ukiona hivyo wewe leseni yako leseni yako haiwezi kuendesha gari kubwa, leseni yako ishazoea kuendesha vigari vidogo.
ya kuendesha bajaji.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo usijimalize sana. Wanaoendesha magari makubwa ndo wanajua ladha yake iko wapi. Sijui umenifahamu. Kwa hiyo wewe mwenzangu, kama wewe maisha yako yote ushazoea kuendesha viaisi vikili kuu mama, usitegemee kwamba utaweza mziki huu hapa. Mishangazi ambayo yenye nyama yake bwana ina burudani yake. Fikiria huyo Harmonize kaenda sijui kwa Poshi Queen, kaenda sijui wapi kuhangaika tu na dunia. Lakini akifikiria huo utamu wa mshangazi wake Kajala, oye achana nao. Kwa hiyo sisi na sisi watu wazima tuna vitu vyetu fulani, vitu vyetu adimu adimu. Hapo si unajua wakubwa wakubwa sisi hatuongei sana kama watoto. Hivi baby sijui nitakuonga figo nikupe na moyo. Sisi figo nikikuonga mimi nabaki na nini? Sisi tunatoa vitu adimu vile vya mdogo mdogo, yani kama tunakimbiza mwizi. Sijui umenielewa? Ehe, kwa hiyo bwana usione mwanaume mwenzao anapata shida, ujue kuna watu wengine wanaweza wakajilamu, mtu msanii ana hela, ana jina, kwa nini anamsumbukia Kajala? Unajua watu watajiuliza, lakini je, unajua anachopewa? Ndio maana Mungu akaumba majengo, akaumba na usiku, kwamba usiku na mambo mengi, kuna wanaoruka mama, kuna mambo yetu, mambo ya wakubwa tena, sijui umenielewa. Ndio maana Mungu kaeka na majengo. Ingekuwa tuseme dunia haina nyumba, tulale nje tuonane, basi na sisi tungevamiana kama mazombi.
Ala, jamani.
Ili cheko la bei gani?
Jamani ya shilingi 25,000.
Cheko la 25,000.
Watu tungevamiana kama mazombi. Maana unaona hii mbona mwenzangu anakula chakula kitamu? Alafu chakula changu mimi simple simple, mbona mwenzangu msosi wake unaunguza kwangu wa baridi. Oya. Watu tungenyang'anyana bro. Sijui umenielewa?
Hapo hapo unaongea kwa kodi hapo.
Yani kwa mzuka zaidi.
Msosi wa moto na msosi wa baridi.
Sasa wote wanakula chakula kieleweki kimedoda. Alafu unakutana na mwenzio pale ndo anakula chakula pambe kabisa, kina harufu kinanukia. Wewe ulifikiri ingekuwaje?
Pishi la Kajala muda wote la moto.
La moto. Alafu wewe bro tena ndo na mtu wako pembeni unakula pishi tena la baridi limedoda. Sijui umenielewa mama? Oya, tungekuwa kama mazombi, unamtoa Harmonize unamtupa kule unabaki na Kajala. Ila ndo maana Mungu nini kaeka majumba. Siri ya ndani.
Anachopata Harmonize anakijua yeye.
Anakijua yeye, sisi tena tubaki mashamba hivi na hivi. Lele lele, achana naye we. Au unachompa wewe utaweza. Na mchelewagi wewe. Kwani kitu cha ajabu we.
Nampa.
Ukiambia kaa hivi utaweza? Oh, na mshono. Nyonga zinauma, shauri yenu. Yeah.
Kwa hiyo Harmonize kwa Kajala ni design kama hivi, kuku atazunguka jioni lazima arudi bandani.
Yaani sasa wewe fikiria, kaenda huko kwa Posh Queen, waliposti sana. Sijui umenielewa? Walifanya sana vurugu, lakini wapi? Kila anapoenda kuchiti huko, lakini akimkumbuka yule dada anachanganyikiwa. Kila anapoenda kupambana, akirudi akimkumbuka yule dada anachanganyikiwa. Ndio maana bwana, usije ukasema yule anahangaika na nini na yule mwanamke au anahangaika na nini na yule mwanaume. Uwezi ukajua anachokipata kwenye moyo wake. Moyo una, yani sijui nisemeje, yani niishi hapa tu, kuna watoto. Hatari na nusu, sijui umenielewa?
Lakini mbona kama safari hii saizi penzi limechacha, yani alivibe mitandaoni, ama watu wameamua kusema kwamba saizi yani mitandao ndio inatufanya kwamba watu macho ya watu yawe mengi sana, tuachane. Mashabiki wanasema Harmonize huko na huyo bibi, vitu kama hivyo. Uende saizi vitu ndio vimechangia penzi lao lisiwe na vibe mitandaoni.
Ujue kwenye maisha ukiamua kwamba kitu chako kiweke mtandaoni kitrendi, unaamua tu. Na ukiamua kwamba sasa hivi tubadilike, kwamba tufanye siri, tuwe watu wazima, sio kila jambo letu media ziingilie kati, pia inawezekana. Na kitu walichokifanya hivyo, kwanza mimi nimekipenda zaidi, maana wambea hapo wametuweka kwenye mabano, sijui umenielewa. Hatuishi mara limechacha mara limechachuka, lakini ndo wamerudiana, sijui umenielewa. Penzi ambalo lilochacha kaka, ambao watu wale ambao wameachana na hata salamu hawapeani, lakini lile pale mazali wamerudiana, wala halijachacha wala vipi, ndo kwanza limegwaduka. Sasa kibungo ukitie chumvi afu ukitie kidole ulambe lambe, sijui umenielewa. Watoto 2000 ya mwezi mkaelewa nyie, sisi wakulungwa tupo enzi tokea maaskari wanavaa kaptula, sijui umenielewa, au bokta.
Wewe mshangazi wa enzi hizo.
We vipi basi tusimiliki gari. Mshangazi ambaye similiki gari.
Ungekuwa na gari ungekuwa na kibenten chako.
Sasa unaongea nini? Watoto kama nyinyi naweka kwenye gari karibuni watatu, sijui umenielewa. Mimi Mungu kaninyima hela anajua.
Na mengi.
Na mengi ningefanya dhambi dunia ingenishangaa. Mungu mwema sana kila wakati. Anajua huyu kiumbe sikumpa hela, ningempa hela ingekuwaje? Angezidi kunikosea hapa tupo ananikosea, ningempa hela. Kwa hiyo Mungu anakupa unachostahili.
Sasa mama Vintish bana, Harmonize alimuita Zuchu King'ang'a kupitia Insta stories kwake kule kitambo, alimpa jina Zuchu la King'ang'a. Sasa safari hii yeye ndo King'ang'a, anamng'ang'ania Kajala. Wanaachana mara ya kwanza, wakarudiana, wakaachana mara ya pili, wamerudiana mara ya tatu. Sasa Harmonize ni King'ang'a,
Yaani wewe Harmonize naye bwana, muda mwingine mtu mzima kumchamba mtoto mdogo kama yule kwamba king'ang'a, akati ukiangalia na yeye ana madhaifu yake, ndo king'ang'anizi.
wakati yeye ndo King'ang'a kwa Kajala.
Yaani yule king'ang'a yeye king'ang'anizi, yaani king'asti juu. Sijui umenielewa. Huyu kaka naye anyamaze tu. Umeona, kutokana na yeye tukiamua tunaamua tu kukuchukulia flavor kwa kuwa ndo kakaangu tena wa taifa. Lakini na yeye kujishikilia uwezi. Mtoto wa kiume kaza, kuna muda inabidi ukaze. Wewe wa kiume blow, alafu zingatia hizo nywele unazopaka rangi ndo unapunguza akili. Mtu yeyote anayepaka bleach kichwani anapunguza akili zake za upeo za kuona mbali. Kwa hiyo ina maana wewe blow hiyo mirangi yako unaweka kila siku kwenye kichwa unapunguza mtandao kichwani. Sijui umenielewa, maana unaziunguza zile njwa, ukiunguza mpaka nywele za nani akili za ndani unazichoma moto. Haya, Zuchu king'ang'a sasa sawa. Zuchu ana haki ya kung'ang'ania, si mtoto wa kike? Ana wewe baba kung'ang'ania huko kitu gani umetumwa? Ai, jamani wanaume mkaze, mjishikilie. Mnawazalilisha wanaume wenzenu au nyewe hamhudhurii vikao.
Okay.
Kwa wewe mtazamo wako, lakini Mama Vintishi, unaoneje Harmonize na ili penzi lake la Kajala, yani unalioneje safari hii liko vipi yani?
Mimi binafsi naona kawaida tu. Yaani kwanza binafsi hata alichemshi. Alichemshi la kawaida tu kutokana na tulishazoea. Mwanzo lilikuwa linatikisa kidogo, lakini habari ile, yani unaona kwamba kitu kinapotokea kinakuwa na mzuka fulani. Lakini lipenzi kwamba dakika mbili limekata, limechemka, dakika mbili limepoa, limechemka, kwa tuelewi tupo katikati. Unaweza ukasababikia kuhusu ili uba kesho kasikia wameachana. Kwa hiyo sisi kwa kifupi waambia mtukomeshi, kwa kifupi tunaangalia tu nyinyi wenyewe mtakavyopambana na hali zenu. Mmependana haya, mmeachana juu yenu, zap to you. Msisitizo Kiingereza cha akiba natoaga tu kwa dharura. Kwa hiyo sisi hamtushughulishi. Wambea sisi yetu macho tutaangalia huko mtandaoni. Je, linaelekea wapi lipenzi? Linaelekea kubiduka, kuzama au kitu gani? Kwa safi na salama.
Unazungumziaje hawa machawa wa Harmonize ambao wanamponda bosi wao, wanasema kwamba Harmonize bana achana na huyo bibi, Harmonize bana achana na huyo bibi? Unawazungumziaje hawa machawa ambao wanasema Harmonize anatoka na bibi?
Nyie machawa na nyie mkae kwa kutulia, nyinyi watoto wadogo. Sawa, usimuone bosi wenu pengine akachanganyikiwa mkajiona kwamba ana madhaifu. Nyinyi watoto hamjai kula vyakula vya watu wakubwa. Sijui mmenielewa, mkae kwa kutulia. Nyie mnaona bosi wenu anapitia changamoto gani? Ana hela ule kashatembea na watu wangapi? Lakini mpaka anamng'ang'ania Kajala, bibi kakuzalia mamako wewe. Sasa kwa ubibi wake ndo anaamsha. Sijui umenielewa, bibi wake ndo anajua utamu ambaye anao bosi wenu. Bosi wenu ndo anajua mambo fulani kwa Kajala. Kwa hiyo muda mwingine muongee kwa mipaka. Unaambiwa kiatu ambacho anachovaa mwezio, wewe ukipewa vae huwezi kufika mbali. Na ndio maana kila mtu mguu wake una fulani, wewe tuliza mzuka. Usijitie kielele. Hawa walivyo kama mashemeji, machawa kama mashemeji tu. Sijui umeelewa, bwana hivi na hivi. Ndio tena ndugu yako kashakufuja, umekongoloka mpaka mifupa, dakika za mwisho tena ndugu yao akapata nani kitoto kidogo dogo, mwanamke si ndio huyu? Kule ulikuwa unapoteza muda. Kumbe mashemeji walikuwa kijana njaa zao, mama wanawapikia wanakula hivi na hivi. Yaani machawa kama hawana tofauti na mashemeji.
Au shemeji kaja nyumbani kapikiwa ugali mlenda, amemind atakapikiwe nyama.
We nyama kakako aloniachia unaijua. Mbona mashemeji wakutani na mziki wangu?
Kula mlenda.
Iwe kama pengine kakako kaondoka zilo ziloani. Nimeamua tu mimi mwenyewe nijiongeze kibalance changu nilipoficha kwenye kibubu na chomana peni na kupikia mlenda ugali. Mgeni usiondoke. Kwanza sasa hivi hatutaki wageni ambao mnakuja bila taarifa. Jamani, hali ngumu, unga 1500 kilo moja. Hili onyo nitaka kusahau kabisa. Wageni mnapoenda kuwatembelea ndugu zenu, hiyo upande wa mume wa mwanamke, zingatieni kupiga simu. Watu tuna marejesho, tuna mavikoba mama. Dunia yetu imejaa stress top. Leo mgeni unanijia ghafla binivo ndo kwenda kukuchukulia kifungu cha samaki buku na unga robo 1500, ushaniharibia ratiba. Akati 1500 naondoka kwenye mchezo. Jamani, mjini hamna kutembeleana ovyo ovyo. Kama unajijua kwamba unamtembelea ndugu yako aidha anaumwa na unaangalia na malazi, sio naumwa UTI au malaria mdudu mmoja unanitembelea. Sijui umenielewa? Zingatia nimelala.